Asante sana Mwana Zoomer Online TV ambaye unaendelea kuifuatilia chaneli hii maalum sana na chaneli hii pendwa ya kiburudani pamoja na ya kimichezo. Na nikujuze tu hapa ndo sehemu pekee ambayo unaweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na zile za kiburudani. Karibu sana nikujuze taarifa kubwa ambazo nimekuandalia kwa siku hii ya leo, lakini kabla ya yote nikushukuru sana wewe ambaye umeweza kusubscribe na kuigusa alama kengele na kujiunganisha na familia hii kubwa ya kiburudani na ya kimichezo. Lakini pia nikushukuru sana wewe ambaye umeweza kutuma comment ya kwako na sisi moja kwa moja tutakuwa tunasoma comment yako. Lakini pia nikushukuru wewe ambaye unaendelea kufuatilia simulizi zetu ambazo tunaziweka kupitia Zoomer Online TV. Ikiwa tayari tumekwisha kuweka simulizi yetu moja, ile sehemu ya kwanza, basi unaweza ukaendelea kuifuatilia kwa ajili ya kuendelea kujifunza, lakini pia kwa ajili ya kuendelea kupata burudani, lakini pia kuendelea kufahamu mambo mbalimbali. Wewe ambao hujafanya vyote hivyo, basi hakikisha una subscribe alafu unaigusa alama ya kengele na unajiunganisha na familia hii, lakini pia unakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu zote za kimichezo pamoja na zile za kiburudani ambazo tunakuwa tunaziweka kila zinapojiri. Lakini endelea kuweka comment ya kwako ili ujiunganishe na uendelee kuifuatilia Zoomer Online TV. Karibu sasa nikujuze taarifa kubwa ambayo nimekuandalia kwa siku ya leo, ikiwa tayari fukuto lile la usajili wa baadhi ya wachezaji mbalimbali kwenye vilabu mbalimbali likiwa linaelekea mwisho ama likiwa linaelekea ukingoni, huku vilabu mbalimbali vikiwa tayari vimekwisha kufanya usajili, wengine wakiwa wamefanya usajili wa wachezaji kutoka mataifa mbalimbali, wengine wakiwa wamefanya usajili wa wachezaji wa ndani, huku klabu ya Wekundu wa Msimbazi pia ikiwa imefanya baadhi ya sajili zake ambazo zimeonekana kuwa bora, na klabu ya Young Africans pia ikiwa inaendelea kufanya sajili zake ambazo zimeonekana kuwa ni bora. Lakini nikujuze tu mtazamaji wa Zoomer Online TV, klabu ya Wekundu wa Msimbazi imesema bado haijamaliza kusajili ama haijamaliza kuwatangaza wale wachezaji ambao wao wameweza kuwasajili au ambao wako kwenye rada yao, hivyo muda wowote watawatambulisha. Na mpaka sasa wachezaji ambao tayari wamekwisha kutambulishwa wamekwisha kufika Uturuki kwa ajili ya kuungana na wenzao kwenye pre-season ama maandalizi haya ambao wanayafanya kabla ya msimu kuweza kuanza rasmi, msimu wa mwaka 2023 2024. Tumeona jana kuna baadhi ya wachezaji ambao wamekwenda kuungana na wachezaji wenzao akiwemo Onana, lakini pia tumeona Baleke, ishu yake ilizungumzwa sana, lakini naye pia amekwenda kuungana na wenzake huko, bado ishu ya Chama ikiwa inaendelea kusubiriwa, lakini naye pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wataondoka kwenda kujiunga na wenzao pale Uturuki kwa ajili ya maandalizi hayo. Sasa nimekusogezea habari kubwa zaidi tukiachana na hiyo ya hawa wachezaji ambao tayari wamekwisha kujiunga na wenzao. Niko na taarifa kutoka kwa kocha wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi ambapo ni rasmi sasa ameweza kuweka wazi kile kikosi chake cha kwanza, ama wataalamu wa michezo wanasema First 11, wale wachezaji ambao watawatumia, lakini pia amelitoa benchi la ufundi. Hapa inaweza kushangaza kidogo mtazamaji wa Zoomer Online TV kwa sababu kuna wachezaji ambao kwenye mawazo ya kocha ama kwenye ile First 11 ya kocha hawapo kabisa, ila wapo kwenye benchi na kuna wengine hata benchi hawajawekwa kabisa. Hii inaweza ikakushangaza kidogo, lakini ndivyo ilivyo, na hali hii imepelekea kufanya baadhi ya mashabiki pamoja na wapenzi wa klabu ya Wekundu Msimbazi kuweza kusanuka ama kushtuka kwamba oh, kumbe baada ya kocha kuweza kupanga kikosi chake cha kwanza, tunaona kwamba kuna wachezaji ambao bado hawajatangazwa rasmi kwenye kikosi, amani hawajatangazwa rasmi kwenye timu ya Wekundu Msimbazi, kwa maana kwamba wamesajiliwa, lakini kocha amewaweka kwenye first 11 ya kwake. Ina maana hii inamaanisha tayari klabu ya Wekundu Msimbazi ilikwisha kujihakikishia kuwapata wachezaji hao, ama inawezekana tayari wachezaji hao wamekwisha kusajiliwa na klabu ya Wekundu Msimbazi. Kinachosalia ni kuwatambulisha tu. Ni nani na nani utawafahamu kupitia taarifa hii, na nikutajie sasa moja kwa moja kikosi kile ambacho ni kocha Mbrazili Robertinho ambaye kwa sasa inaelezwa amekwenda Brazil kwa ajili ya kwenda kuongeza shule kidogo kuhusiana na ishu hiyo ya ufundishaji wa mpira. Ameweza kukiweka wazi ama ameweza kukitaja na amewataja wale wachezaji ambao atawatumia zaidi ama atawatumia katika kikosi chake cha kwanza. Tunaweza kusema kwamba ametengeneza kikosi chake cha kwanza, alafu kuna hao wengine sasa ambao watakuwa wako benchi, lakini pia wakisaidiana na kikosi hichi cha kwanza. Kwa upande wa kikosi hicho ni kwamba namba 9 ameamua kumchezesha rasmi kabisa, ameamua kumweka Jean Baleke, mchezaji huyu ambaye alitajwa kwamba anaondoka katika kikosi cha Wekundu Msimbazi, lakini kwa sasa inaonekana tayari amekwisha kujiunga na klabu ya Wekundu Msimbazi. Huyu bwana anakuja kuyavuna magoli sasa kupitia hapa kwenye nambari ambayo kocha ameweza kumweka rasmi na amemkubali na kumweka kwenye nambari 9 akicheza nafasi hiyo. Lakini pia kwa upande wa namba 7 ameweza kumweka Onana, mchezaji huyu ambaye ni rasmi amesajiliwa na klabu ya Wekundu Msimbazi, huku nambari 10 akicheza ama akichezesha Clatous Chota Chama, mchezaji ambaye ametajwa kwamba anataka kuondoka kuelekea kwenye vilabu vingine, huku wengine wakimhusisha mchezaji huyu na klabu ya Young Africans baada ya Young Africans kusema kwamba ina nambari 6 ambaye inataka kumtambulisha. Wengi wakamweka kuwa huenda akawa ni Chama. Lakini upande wa namba 11 atakuwa anachezesha huyu ni Miquissone, Jose Luis Miquissone, mchezaji huyu ambaye bado hatujatangaziwa rasmi kusajiliwa kwake, lakini inaonekana jina hili limeweza kupendekezwa na kocha Brazil na kutengeneza kikosi hicho ambacho ninakutajia wewe mtazamaji wa Zoomer Online TV. Lakini upande wa nambari 6 atacheza Ngoma, usajili mpya huu, Fabrice Ngoma, mchezaji ambaye inaelezwa alinyakuliwa kutokea airport baada tu ya kuweza kutua, huku ikiwa anakuja kuonana na klabu ya Young Africans, lakini klabu ya Simba ikafanya umafia wa kumteka juu kwa juu, na ni rasmi sasa ilikwisha kumtambulisha. Amepangwa nambari 6, huko Mzamiru akichezea nambari 8. Mzamiru mchezaji mzawa huyu, kiungo punda akichezea nambari 8, huku nambari 3 akichezea Tshabalala. Tshabalala huyu mchezaji ambaye amekuwa akifanya vizuri, ama beki ambaye anakuwa anafanya vizuri zaidi kwenye michuano mbalimbali, hasa michuano ya nyumbani, lakini pia ile michuano ya Afrika. Huku upande wa nambari 2, upande wa pili sasa huu akicheza Shomari Kapombe. Huyu pia ni mchezaji ambaye amekuwa akifanya vizuri. Ukipenda unaweza kumuita Mama J ama Mama J. Alafu katikati hapa nambari 4 atacheza Che Malone. Hili tunasema ni ingizo jipya ama ni mchezaji ambaye amesajiliwa kwa msimu huu wa mwaka 2023 2024, ambaye atacheza sambamba sana na nambari 5 ambaye atacheza Inonga, ama tunaweza kusema hivyo, yes. Beki kitasa, beki ambaye apitiki, beki ambaye mwenye mbwembwe na beki ambaye anajua kucheza na jukwaa, lakini pia anajua kuchezea mpira vilivyo. Alafu namba 1 ameweza kumweka Carlos, huyu tunasema Carlos Luis, mchezaji huyu ama goalkeeper huyu ambaye anatokea katika klabu ya pale, klabu moja ambayo iko pale Brazil, na inaelezwa kwamba tayari klabu ya Wekundu Msimbazi imekwisha kumalizana naye, na ndio maana kocha aliponya pia tu yale majina akaweza kutaja kikosi chake na akapanga kikosi hichi. Inashangaza kidogo Moses Phiri hayupo hapa kwenye hichi kikosi. Lakini pia tunaona kwamba Ntibanzokiza na mwenyewe ni miongoni mwa wachezaji ambao hawajahusishwa kwenye kikosi kile cha kwanza cha kocha. Lakini pia kuna Mkata Umeme Kanoti naye pia ni miongoni mwa wachezaji ambaye hajahusishwa kabisa kwenye kikosi hichi. Lakini cha kushangaza zaidi ni kipenzi kile cha baba, tunaweza kusema hivyo, ama yule tunamuita, wengi walimtungia jina ama walimpatia jina Last Born. Huyu si mwingine ni Kibu Dennis. Alionekana kupendwa sana na kukubalika sana na kocha, lakini cha ajabu ni kwamba kwenye kikosi hiki cha kwanza hajaonekana kabisa na jina lake halijaonekana. John Raphael Bocco, mchezaji mkongwe, pia ni miongoni mwa wachezaji ambao bado hawajaonekana kwenye kikosi hichi. Unaweza kujiuliza sana kuhusiana na Pape Ousmane Sakho, lakini pia unaweza kujiuliza sana kuhusiana na ishu ya Peter Banda, wachezaji bora sana katika kikosi cha Wekundu Msimbazi na wenyewe pia hawapo. Hii ni kutokana na kwamba klabu ya Wekundu Msimbazi ili iweze kufanya usajili wa Carlos Luis, goalkeeper huyu, lakini pia iweze kukamilisha usajili wa Luis Jose Miquissone, ni lazima iweze kuachana rasmi na wachezaji wawili ili kuleta idadi ya wachezaji 11 ambao wanahitajika, amini 12 ambao wanakuwa wanahitajika kwenye zile kanuni ambazo zinaruhusu wachezaji wa kigeni. Hivyo isingekuwa rahisi kuwaona wakiwa wamepangwa kwenye kikosi, kwa sababu muda wowote klabu ya Wekundu Msimbazi inaweza kuachana na Peter Banda na ikamtoa kwa mkopo, lakini inaachana pia na Pape Ousmane Sakho ikisubiri ofa tu ambayo tayari imeelezwa kwamba inaletwa mezani kwa ajili ya kuweza kumnunua mchezaji huyo na kuweza kutimka kabisa kwenye ligi ya hapa nyumbani Tanzania. Hicho ni kikosi ambacho Robertinho amekiona ni bora zaidi. Nambari 1 akicheza Carlos, namba 2 akicheza Kapombe, namba 3 akicheza Tshabalala, huku namba 4 akicheza Che Malone, namba 5 akicheza Inonga, huku nambari 6 akicheza Ngoma, nambari 8 akicheza Mzamiru, 7 akicheza Onana, Chama akicheza nambari 10, huku 11 akicheza Luis Jose Miquissone, na pale mwisho kabisa anamalizia Jean Baleke, mfungaji huyu ambaye anakwenda kufanya vizuri ama ambaye amefanya vizuri kwa msimu uliopita, ingawa amecheza kwa muda mchache sana akiwa amesajiliwa kwenye dirisha dogo la usajili. Hiki ni kikosi bora ambacho ameweza kukitaja mwalimu kocha Robertinho, ambaye inaelezwa kwa sasa yuko Brazil na anakula mafunzo ili aweze kurejea tena kuifundisha ama kukinoa kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Niseme nini? Weka maoni yako kuhusiana na kikosi hichi, lakini kipi ambacho ulikuwa unakipendekeza sana kuhusiana na kikosi hichi ambacho kimetolewa rasmi na mwalimu Robertinho? Maoni yako tutakuwa tunasoma moja kwa moja hapa, na bila shaka viongozi pamoja na wadau mbalimbali wa soka watakuwa wanakiona moja kwa moja kupitia hapa Zoomer Online TV. Nikushukuru sana ambao umesubscribe na kuigusa alama kengele na kujiunganisha na familia hii kubwa ya kiburudani na ya kimichezo, na unakuwa kwanza kupata taarifa zetu za msingi. Ambao hujafanya hivyo, basi hakikisha una subscribe, unagusa alama kengele, alafu Unakuwa wa kwanza kupata taarifa na unajiunganisha na familia kubwa sana ya kiburudani na ya kimichezo. Lakini pia usiache kufuatilia simulizi zetu ambazo tumeendelea kuziweka kupitia hapa Zoomer Online TV. Kwa sasa nikutakia wakati ulio mwema na nikukumbushe hii ni Zoomer Online TV.